Yusufu anapewa jina la Sefaneti Panea na anamuoa binti Farao, binti Potiferi aliyekuwa anaitwa Asenati.
Amina.
Maana ya Asenati ilikuwa ni mungu wa kike wa Kimisri.
Amen.
Mungu wa kike wa Kimisri.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo ni lazima kila mtu mwenye jina atambue maana ya jina lake.
Na. Amen. Amina.
Kila mtu mwenye jina ajue nguvu iliyoko ndani ya jina lake.
Ndio.
Na kama unalo jina, ujue ulipewa hilo jina kwa sababu gani.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amina yenye ushindi.
Amina.
Yusufu alikuwa na jina alilopewa na baba yake Yakobo, ambao ni jina la kimungu.
Amen. Amina. Ndio.
Lakini Farao akagundua, akaona sisi tunategemea uchawi, sisi tunakalia kiti hiki kwa ajili ya nguvu za giza.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Yusufu endapo ni mtafsiri ndoto, tukimkaribisha katika uwaziri, akakalia kiti cha uwaziri wakati ana jina hili, ataharibu kazi zetu.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo ili tuweze kumkamata, ili tuweze kumbana, kwanza tumuozeshe mwanamke ambaye ana jina la mungu wa kike wa Kimisri, alafu vile vile tumbadilishe na jina lake.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Manake hapo tutakuwa tumemdhoofisha, tumemnyonya nguvu zake.
Amen.
Ndio maana kuna kipindi nilihubiri nikasema, kama ni mkijana unataka kuoa, ujue unaoa nani na unaoa katika familia gani, na mtu unayemuoa yukoje.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Unaweza ukawa ni kijana una karama, una kitu Mungu amekupa ili kisaidie watu, lakini wachawi watakapokugundua watakutafutia mwanamke ili wakuozeshe.
Amen. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Lengo si kwamba wanataka ujenge familia, si kwamba wanataka ujenge ndoa ikae, wanataka wazoofishe kile kilichoko ndani yako.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Sema haleluya, sema amina mpaka adui asikie.
Haleluya. Amina.
Wengi ambao walioa bila Roho Mtakatifu, utaona kuna wengine walianguka, wengine walikuwa watumishi wazuri, lakini baada ya kuoa habari zilibadilika, maisha yakaanza kutafutwa kwa njia nyingine, habari za kusali tena hakuna.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Akikumbuka ibada, mke anamwambia hapana, twende tukafanye hiki, twende kwa mganga huku, twende kuna mganga anasaidia.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Manake hawezi kukupa nafasi ya kwenda kanisani, ya kwenda kuabudu.
Ndio. Amina.
Na ukiona una mke au mume anakuwa mzito siku ya ibada, wewe ni wa kusukuma tu, twende.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Na akija anakuja amenuna, ujue umeoa upande mwingine.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amina.
Kama umeoa mwanamke wa Mungu wa kiroho, wa Roho Mtakatifu, ukikumbuka habari za ibada, yeye ni wa kwanza, atakuwa amekuandalia nguo hapo, kila kitu, na atakuharakisha twende kanisani.
Amen. Amina.
Lakini ukiona hata wakati wa maombi unatoka kitandani, yeye anageuka upande wa pili, ujiulize, sema hivi, hapa nina mke ama nimekaribisha adui ndani?
Amina. Ndio. Amen. Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Umeweka adui ndani, umemweka Yuda Iskarioti ndani.
Ndio. Ndio.
Ni mke unalala naye kitandani, lakini ni bomu litakalolipuka saa yoyote.
Amen. Amina.